Rasmi tuingia mashinani jioni ya leo, tunaanza kati mwa nchi. Sasa kutokana na upanuzi wa barabara ya Nakuru-Nairobi unaotarajiwa kuanza mwakani, wafanyabiashara wanaoendesha shughuli zao kando kando mwa barabara hiyo wanaelezea hofu ya kuhamishwa bila mpango maalum. Wafanyabiashara hao sasa wanaomba serikali kuu kupitia mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya iwatengee maeneo rasmi ya kuhamishia biashara zao, wakisema kwa sasa hawana sehemu mbadala ya kuweza kuendeleza kazi zao. Abraham Gadesha anatufungulia NTV Mashinani.
Huku upanuzi wa barabara kuu ya Nairobi hadi Nakuru ukitarajiwa kuanza wakati wote kutoka sasa, wafanyabiashara wanaofanyia biashara kando ya barabara hii kwa muda mrefu wanahofu watakapohamishia biashara zao.
Tunahofia kutolewa hapa na serikali. Vile tungeomba serikali tuonyeshe mahali ya kuuzia mahindi, ndio tusiende nyumbani. Iki expand barabara itujenge masoko hapa Nyambari.
Hapa kwa barabara nimefanya biashara zaidi ya miaka 20. Hapa ndio ofisi yangu. Kwa hivyo ningeomba, kwa sababu kuna wakati tulikuwa tumechukuliwa majina wale wanafanyia hapa kwa barabara, na tukaambiwa tutalipwa hii ya disturbance hii ya kutolewa kwa barabara, na hatujui yani tukitolewa hapa tutaenda wapi.
Tulikuwa tumeelezewa ahadi, tukaambiwa barabara ikipanuliwa wafanyikazi wote wenye wanakuwa kwa barabara, tukaelezwa tunaweza patiwa kitu ili tuweze kuondoka. Sasa tungeomba serikali chenye walikuwa wametueleza kama inaweza fikia, inaweza kuwa vizuri, ili mtu akienda pahali anaweza enda asijilaumu sana kwa kukaa miaka mingi na hajapata kitu.
Tumeshtuka ambapo tunasikia tutakuja kutolewa hapa kwa hii barabara, na sisi tunahofia tukitolewa hapa tunashindwa tutaenda wapi, ambapo tumekuwa tukifanya biashara hapa, sio biashara haramu, sio biashara tunakosea mtu, lakini kwa ile maendeleo na upanuzi wa barabara tumeweza kuelezwa tutatoka. So sisi tu tungeomba kama itawezekana, hata kama ni chief ama ni MCA wa huku ajue venye atacompensate watu hapa.
Tuko roadside. Serikali ikitujengea kama hiyo vitu ya kuvutia watalii, tutafurahia sababu biashara yetu itakuwa juu.
Ombi la wafanyabiashara hawa ni kwa serikali kuwapa mahali pa kufanyia biashara zao licha ya upanuzi wa barabara hii. Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kiambu.